Mambo vipi?
Shwari inakuwaje?
Fresh, hongereni kwa matokeo.
Haina tabu, ndio kauli mbiu yetu ya ubaya ubwela, lazima tupate, sisi msimu wetu wa kupata, hatuna cha kupoteza.
Inaonekana lakini hamjalizika kutokana na ushindi mliopata.
Ushindi goli 2, pointi 3 hujaridhika.
Inaonekana baadhi ya mashabiki wanahitaji zingekuwa labda goli kama 4 au 5 hivi.
Basi inakuwa sio shiba kwenye sahani hata kwenye kijiko, sio shiba kwenye sahani hata kwenye kijiko hawezi kushiba wewe.
Maana mashabiki walitegemea kutokana na timu kama Ken Gold kule ilipo, walitegemea wataona goli 5 zikiingia ili wafurahi zaidi.
Football wako hivyo, wale wapo 11 na sisi tupo 11. Wao wako ligi kuu Tanzania bara na sisi tuko ligi kuu Tanzania bara. Mafanikio kushinda goli 3, kwanza tunapongeza wachezaji wetu. Wamepambana, wametupatia ushindi. Shida yetu tupate pointi 3 na magoli aina yote, goli moja, magoli mawili, matatu, lakini magoli. Kwa hiyo kama unahitaji ushinde magoli sijui 3, 4, 5, hizo itakuwa sio fadhila kwa wachezaji. Magoli mawili, pointi 3, wapigie makofi, wapo hongera. Wametoka kupambana mechi iliyopita, sisi tuna mechi mfululizo, toa nitoe, toa nitoe. Kwa Simba Sports tumepata pointi 3, kwanza tuwape hongera benchi la ufundi na wachezaji vivyo. Kwa mimi naweza kuwashukuru sana kwa kuweza kunipatia pointi 3 na magoli mawili.
Unakionaje kiwango cha Leonel Ateba? Anaweka kamba 2 leo.
Leonel Ateba ni mchezaji ambayo Simba Sports tuna matumaini naye kuna center forward wetu. Bado azidishe kiwango chake ni kizuri na bado azidishe ukatili. So bado tunahitaji mafuadi wakatili mbele ya goli. Msimu uliopita tulikosa ukatili mafuadi kama wale. Lakini sasa Leon Ateba PDD kaja kutuonesha ukatili wake na bado azidishe, na wachezaji wenzao wanaomzunguka wajue kwamba wanacheza na center forward wa aina gani. Lazima wasimwache mbali. Kuna mipira mingine anachukua mabeki wawili watatu, lakini kuna mipira inapotea. Kwa lazima wajue jinsi ya kumzunguka. Wakijua jinsi ya kumzunguka Ateba, hata wao vile vile wachezaji wenzie wengi watafunga magoli kupitia kwake, sababu ana nguvu, anaweza kutuliza mpira mbele ya mabeki wawili watatu, lakini anakosa watu wa kuja kumzunguka kwenye kuchukua mipira ambayo inatoka kwake au ikimpotea, au nani wa karibu kuja kuchukua mpira.
Mashabiki walitamani kumuona Elie Mpanzu leo.
Yaani jambo la muda. Ni jambo la muda. Mpanzu msimu huu tutamshangilia. Watulize, wasiwe na pressure. Mpanzu ni mchezaji wa Simba, kuna mambo madogo madogo tu hajakamilika sti yake. Kwa muda wote tutamshangilia, wala usijali.
Last born wa Simba Ladack Chasambi anaonekana ni hatari sana.
Ya hilo ni mtoto mdogo ambaye anajua mpira, ndio maana hata kuna kipindi watu walitamani aende Ulaya kutokana na vitu vyake alivyokuwa navyo na football yake aliyokuwa nayo kwenye mguu wake. Ni mguu na mali. Yaani mguu wa Ladack Chasambi ni mguu na mali sana. Anajua mpira, kila kitu anacho, ana akili, ana speed, ana nguvu, ana control. Bado umri wake, sababu ndo anaanza. Kila anavyojikwenda ndo anazidi kujifunza. Kila anavyojikwenda ndio anavyozidi kujifunza. Umri wake wa kucheza mpira na bado wa kuzidi kujifunza vingi kutokana na wenzie aliowakuta kwenye football.
So Shamalon Fondo inaonekana kuna mistake anazifanya, ukichukua ile mechi ya kimataifa. Hata leo kungekuwa na mshambuliaji katili Ken Gold ungekuwa naye, maybe labda Simba ingeweza kuwaadhibu. Inaonekana kama ana over confidence hivi.
Kitu kisichokosea roboti peke yake ndo alikosei. Lakini binadamu anafanya kazi lazima akosee, sababu football wenyewe ni mchezo wa makosa. Mwenzio akosee, wewe ndio patie. Che Malone hawezi kila siku kupatia yeye tu. Ipo siku anachoma, tunaona hata kina Van Dijk. Kuna siku wanajaribu kutuliza mpira, Ford anakuja anachukua mali anampiga tenga anaweka golini. Kwa hiyo inatokea. Sio kila siku hapo kwenye yeye tu mafuadi mpira. Ipo siku hata yeye atakosea, atanyea mpira na watu wanafunga. Ndio kama inatokea. Kujiamini kwake ndiko kuna kumpa ubora wake. Hii ni Che Malone. So unaona sio anajiamini sana. Huko kujiamini kwake ndiko kuna kumpa ubora. Kwa hiyo wala wasilalamike sana. Watu wanaona anakosea, sijui kiwango sijui kimechuja, ile ndio football inavyochezwa, kukosea ipo. Yeye mwenyewe tu atajirekebisha mdogo mdogo. Ni mechi mbili tu hizi. Ni mchezaji ambaye kaperform kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu. Bado mechi zote anacheza vizuri. Mistake tu za football zinatokea. Huwezi kucheza mechi zote vizuri. Hakuna mchezo kama duniani. Lazima utakosea.
Unatamani Simba afanye maboresho kwenye nafasi gani ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwenye hili dirisha dogo ambalo lipo hivi sasa?
Kwa mimi kwanza siwezi kupenda kuingilia sana kazi ya viongozi au ya benchi la ufundi. Ninapopata matokeo kama haya, ninaamini kikosi changu veve bado kuna vitu, yani sio wachezaji, ni muunganiko, ina wachezaji bora, ina wachezaji wenye vipaji aina mbalimbali. Wachezaji timu yetu mpya tulikuwa tunategemea msimu ujao ndio tungepata matokeo kama haya, lakini mpaka msimu huu tunapata matokeo kama haya. Kwanza niwapongeze wachezaji, niwapongeze na viongozi na benchi la ufundi vile vile. Yaani matokeo tunayopata tuliyategemea tuyapate msimu unaokuja, lakini tunayapata msimu huu. Bado viongozi wasifanye usajili kwa pressure za mashabiki, wataharibu kikosi. Watulie. Simba yetu mpya itakuwa na vitu vingi vipya. Kwa hiyo wasifanye kwa wachezaji ovyo kisa mashabiki, sio ndio nani, timu icheze vizuri. Timu yetu tunaitegemea mabadiliko makubwa yawepo msimu ujao, ili dirisha dogo liende mdogo mdogo. Kama wanaingia Elie Mpanzu, tuangalie. Kwa mimi niwe mmoja tu, sina sababu ya kubadili tena kikosi.
Ukimtoa Mpanzu unatamani nani aongezeke labda?
Kwa mimi Mpanzu peke yake ananitosha kikosi cha Simba jinsi kinavyocheza.
Shukrani sana.
Pamoja zaidi.